Mombasa, kwa sababu kuna watu wengine, na mimi niliwaambia kuna watu wengine wana maradhi ya kuharisha katika midomo. Dawa yao ni mwaka 2027. Tutawaeka katika lile kaburi la sahau. Watu wanakuja hapa na kujaribu kuanza kuuza ukabila katika maeneo yetu, ya kuwa oh, sijui kwani huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai. Yule atakayefaa ni yule aliyechaguliwa na Mungu, binadamu ni sababu. Na iwe itakavyokuwa, Mwenyezi Mungu ameamua kuwapatia imani wana Mombasa na Wakenya ya kuwa chama chao ambacho kwamba wanakipenda ni cha ODM. Na tukiongea habari ya ODM tuna sababu zetu. This is a party that does not believe in judging someone based on the color of their skin. This is a party that does not believe in judging someone based on their tribe. This is not a party that believes that judging someone based on anything else except the character of what it is that they are able to do. Leo hii mimi niko na Mkisii mwenzangu nakaa naye juu ya meza moja. Niko na mwenyekiti Mjaluo mwanamke Gladys. We have a woman who is the chairperson of ODM. Wale wengine wanakuja hapa lugha ni ukabila. Niulize mimi, tangu uingie katika mamlaka ni wagonjwa wangapi ambao kwamba waloweza kwenda katika hospitali za kaunti? Ni